Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibuni jikoni tupike majani ya maboga. Ni matamu sana na ni mazuri. Katika chungu changu nilikitia mafuta kupikia ya kawaida, kisha nikaweka kitunguu maji. Kitunguu maji kama unacho kichache basi tumia vichache, ila kama una uwezo kutumia vingi ni vizuri zaidi. Utavikaanga mpaka vilegee, sio viive sana kama unavyoona hapo katika video. Yaani ni kupata tu ile aroma, ila usivifanye vikawa vya brown. Baada ya hapo ongeza kitunguu thomu kama kijiko kimoja hivi kama nilivyofanya hapo. Kisha navyo utavichanganya vizuri vipate moto, vitoe aroma nzuri ya vitunguu thomu. Baada ya hapo utachukua majani yako ya maboga uliyoyasafisha vizuri. Hakikisha unasafisha kwa maji mengi. Kama tujuavyo, mboga hizi zinakuwa zina wadudu, zina michanga. Ukishamaliza kusafisha na kuzichambua vizuri, utaziosha na kuzichuja maji. Kisha utazitia katika ule mchanganyiko wa kitunguu maji na kitunguu thomu kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapo, mimi kwa upande wangu huwa napenda kutumia magadi. Kwa hiyo nikaweka magadi kidogo kama unavyoona hapo ili yalainike, kisha nikafunika. Chumvi huwa napenda kuweka baadaye yakishanywea ili nisije nikazidisha chumvi. Yakishanywea kama hivyo, unavyoona hapo yalikuwa tayari yameiva. Yaani kama ni kuchemsha kufanyaje, yanakuwa tayari yamesha kuiva. Kisha utaongeza chumvi kidogo vile upendavyo wewe. Wengine wanapenda kutumia chumvi nyingi, wengine wastani. Yes, baada ya hapo nikaongeza curry powder pia kiasi tu. Curry powder huwa inasaidia kuongeza ladha ya chakula. Yes, hata zikiwa ni mboga za majani, mchuzi ni kiungo kizuri. Baadaye kidogo niliongeza karanga niliyochanganya na nazi. Hii karanga ilikuwa ni kidogo sana, kama kijiko kimoja tu ilikuwa imebaki, nikaona nisipoteze. Kwa hiyo nikachukua ile karanga nikaweka maji ya moto kidogo pamoja na nazi lile tuibubu. Baada ya hapo nikaweka kama hivyo na nikapunguza moto kabisa. Kama tujuavyo, chungu huwa kinahifadhi moto. Nikaacha mboga yangu iendelee kujipika, yani ile karanga na nazi vijipike mpaka vikae sawa. Kama baada ya dakika 5 hivi au 4 ilikuwa iko tayari. Mimi kwa upande wangu nilikula na ugali, mtindi, parachichi na samaki aina ya perege. Ilikuwa ni lunch tamu na nzuri sana. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu na usisahau kusubscribe. Kama una swali uliza katika comment. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.